Tunao mpango mkakati wa afya moja huu ambao tunautekeleza kutoka 2015 mpaka 20. Uzinduzi wa mkakati huu wa afya moja na dawati la uratibu wa afya moja ni jambo muhimu sana katika kuhakikisha kuwa Tanzania inaendelea kuwa na mahala safi na salama kwa kuishi na kufanya kazi za kimaendeleo. Kadhalika, utekelezaji wa mpango huu unakwenda sambamba na maelekezo ya ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ya mwaka 2015 na kufikia mwaka 2020 ya kujenga taifa lenye watu wenye afya bora itakayowawezesha kuzalisha mali na kutoa huduma mbalimbali ambayo ni muhimu sana katika kufikia azma ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda. Napenda kuwashukuru tena USAID na wadau wengine wa maendeleo ambao kwa kutambua kuwa magonjwa ya mlipuko hayana mipaka waliamua kutoa msaada wa aina hiyo kwa nchi zote zinazoathirika na magonjwa au na majanga kama vile nchini Kenya, nchini Uganda, nchi ya Rwanda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini leo pia nimefarijika sana kwamba tumeweza kushiriki pamoja na mawaziri kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na hii inaonyesha nia kuimarisha na kudhibiti msambao wa magonjwa ya mlipuko. Naomba nitoe wito kwamba sasa mawaziri wa pande zote mbili mkae mpitie muundo wa jambo hili ili muweze kulitekeleza kwa pamoja kwa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar.